Hii ni fadhila kubwa ambayo hatakikani Muislamu kuikosa katika mwaka mzima. Ikiwa hukuweza kufunga saumu ya sunna, basi biidhnillahi ta'ala, maadamu una siha yako, isikushinde kufunga siku ya Ashura, ukapata fadhila kubwa hii aliyoieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia katika kuifunga siku kama hii ni bora zaidi kuitanguliza kabla yake siku ya 9. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofunga siku ya Ashura na kuamrisha Waislamu kufunga siku hii, qalu ya Rasul Allah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara. Masahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, siku hii huiadhimisha Mayahudi na Manasara, bimaana sisi tujitofautishe kutokamana na Mayahudi na Manasara, na sunna katika siku hii ni kuifunga. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha jambo lolote lingine katika kuiadhimisha siku kama hii, kwa sababu kufanya hivyo ni katika kujifananisha na Mayahudi na Manasara, kama vile masahaba walipokuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idha kana al-aam al-muqbil insha Allah sumna al-yawm at-tasi', mwaka ujao insha Allah tutafunga na siku ya 9. Kwa hivyo atafunga 9 na 10 ili kujitofautisha na Mayahudi na Manasara. Pamoja na kuwa maulama wasema yawezekana kwa mtu kuifunga siku ya 10 peke yake, isipokuwa ubora zaidi ni kufunga ya 9 na ya 10. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, falam yati al-aam al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Imam Muslim. Haikufika mwaka unaofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ajali yake ikamjilia akafariki kabla ya kuingiliwa na mwaka uliokuja. Na bado itabakia kuwa kufunga siku ya 9 ni sunna aliyoihimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kilichozuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoifanya siku hiyo kuifunga ni kuwa ajali yake ilikuja kabla ya kuingiliwa na Muharram wa mwaka utakaokuja. Ibadallah, Allah Allah, tukimbilie katika ibada hii tukufu ya kufunga katika siku kama hiyo. Huenda ikawa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akatusamehe madhambi ya mwaka uliopita.